لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغناه. Waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa wazee, ndugu zangu, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, na kuziomba sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama na watu wa ndani ya nyumba yake na masahaba wake wema, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa na nafasi ya kukutana kwa mara nyingine katika mfululizo wa majlisi zetu za Muharram, ambapo tunamkumbuka kiongozi wetu Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Na tukiwa katika kumkumbuka, huwa pia tunapata masomo mbalimbali kupitia kadhia nzima ile ya Karbala, kuanzia ile safari yake kutoka Maka mpaka Madina na hatimaye kituo chake cha mwisho kikawa Karbala. Hapa katikati Imam Hussein alayhi salam kila alipokuwa akipiga hatua alikuwa na maneno mbalimbali akizungumza, na maneno yale lengo na madhumuni ni kuleta darsa au kuwafundisha Waislamu nini Uislamu. Vile vile alikuwa akieleza ni kwa nini anatoka, kwa malengo gani. Alimuradi suala zima la Karbala kama tulivyozungumza jana, yaliyomo mule ndani yake na tunayoyafanya sisi hapa ndiyo Uislamu wenyewe. Muhimu kama tulivyokuwa tumesema jana ni kufanya mazingatio na kufahamu kwamba tunachokifanya ni kitu cha ibada. Kwa hiyo ibada inahitaji unyenyekevu, ibada inahitaji mazingatio. Kwa hiyo majlisi zetu hizi tusizichukue kwa wepesi, tuzipatie uzito unaostahiki, kwa sababu tuko katika suala zima la ibada. Jana miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tumeyaona ilikuwa ni pamoja na kuangalia sababu iliyomfanya Imam Hussein alayhi salam asikubali kutoa bai'a au kiapo cha utii kwa Yazidi bin Muawiya. Tukaeleza kwamba ili kufahamu kwamba ni kitu gani kilikuwa kimemfanya Imam Hussein alayhi salam asitoe bai'a ile, tukaona kwamba kulikuwa kuna maandalizi yamefanywa au yanafanywa kuhakikisha kwamba Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama unafutika.
Tukanukuu maneno ya baba yake na Yazidi ambaye ni Muawiya, aliyewaambia Waislamu baada ya swala ya Ijumaa katika mji wa Kufa ya kwamba yeye hapambani nao ili waswali, hawapigi vita ili waswali, wala hawapigi vita ili wafunge saumu za mwezi wa Ramadhani, wala si kwa sababu watoe zaka, wala si kwa sababu waende hija. Lakini tukirudi kuangalia mafunzo ya Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuta kwamba kila ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradhisha kwetu sisi ina maana yake, ina sababu zake, ina misingi yake, ukiachilia mbali kwamba utakapofanya ibada ile utakuwa umefanya kwa kumtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa hilo, lakini ndani yake kuna hikma, ndani yake kuna mafunzo. Kinachotakiwa wewe unaifahamu vipi tu ibada ile. Waweza ukaifahamu vile vile, lakini ni vipi unaizingatia ibada ile. Kaangalia kwa upande wa sala, tukamkuta Bibi Fatima alayha salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa mfano, akawa ameeleza Bibi Fatima kuhusu swala, inakuondoshea wewe kibri. Inakuondoshea vipi kibri? Ni pale wewe unapokwenda kusali ukasimama ukatambua, nimesimama mahala patakatifu kwa ambaye hakuna nguvu, hakuna aina yoyote inayoweza ikawa juu yake isipokuwa yeye ndio wa mwisho kwa kila kitu. Kwa hiyo unajirudia na wewe mwenyewe nafsi yako, kwa hiyo utajikuta unaondosha nini? Kibri, aliposema Bibi Fatima alayha salam, utajikuta unaondosha kibri. Kwa upande wa zaka, mama yetu Fatima alayha salam akatufundisha kwamba unapotoa zaka unatakasa nafsi yako, lakini pia hata mali yako unaitia baraka, itafanya nini? Itaongezeka. Sasa na falsafa nyingine ambayo si lazima angezitaja pale Bibi Fatima, zimetajwa pengine katika maeneo mengine, unawasaidia watu au zaka yako ile itasaidia watu ambao hawana na wao wapate kuwa nacho, upunguze gap la umasikini, gap la ufakiri, uhitaji katika jamii ya Waislamu. Tukaenda tukaangalia kwa upande wa haji, Mama Fatima alayha salamu anatuambia haji inaimarisha dini. Uimarishaji wa dini ni kwamba unakutana na watu wa aina mbalimbali kule Maka. Kwa hiyo licha ya kwamba umemwitikia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada ya hija yenye mpangilio maalum, lakini utakutana na watu kutoka mataifa mbalimbali. Hawa katika kufahamiana nao mtajenga mahusiano, na dini bila mahusiano mazuri si dini. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mkamatane mshikamane kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, msiwe mmechangukana mkawa mnatazamana, wewe ni Misri, wewe ni Mwalgeria, wewe ni Mtanzania, sijui wewe ni Mwafrika Kusini, wewe ni mweusi, wewe ni mweupe. Mkiwa katika haji, ili dini yenu imarike, kwa mujibu wa Sayyida Fatima salamullahi alaiha, ni lazima muwe mko karibu, mmeshikamana. Haya ndio mafunzo ya Uislamu ambayo kulikuwa kuna kila aina ya kuhakikisha kwamba yanaondoka, na ndiyo maana bwana huyu akawa amesema hapambani na Waislamu, sio nje ya Waislamu, hapambani na Waislamu kwa sababu aone wanasali, aone wanatoa zaka, aone wanahiji, wanafunga, kwa sababu hayo yote wanafanya, ye hana haja nayo. Swala zenu ni jukumu lenu, funga zenu ni za kwenu, mkifanya mkufanya kwangu mimi hainihusu kitu. Sasa pana Uislamu tena, ikiwa kiongozi mkuu wa dola msimamo wake ni huu, sasa anaondoka yeye, anarithisha mwanawe ambaye mwenye sifa pia isiyokuwa nzuri katika jamii ya Uislamu na katika mafundisho ya Uislamu na kwa mujibu wa dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Imam Hussein alayhi salam akasema, wayazidu hadha rajulun fasiqun sharibul khamri mu'linun bil fisqi qatilun nafsi al muharrama, mpaka mwisho, wa mithli la yubayi'u mithlahu, mimi Kama Huseni siwezi kukubali kufanya bai'a kwa mtu kama huyu. Haya yalikuwa ni miongoni mwa mambo tuliozungumza jana, lakini kubwa tukawa tumesema tuzingatie mfululizo mzima wa darsa kuanzia alipoanzia Sharifu hapa tunaposhikana sisi kwa nafasi zetu, tuwe tuna mazingatio kwamba tuko ndani ya ibada. Kinachosomwa hapa hakuna nje ya Qur'ani tukufu, hakuna nje ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio misingi mikuu kwa Waislamu wote, hakuna kilicho nje katika hivi. Kwa hiyo tuko katika ibada, tumo ndani ya dini. Leo labda kidogo tutaangalia hii tabia yetu ya kuwa tunakusanyika tunalia, tunakusanyika tunaomboleza. Hili suala lina misingi gani katika Uislamu? Kwa sababu haya ni maswali ambayo tunakutana nayo kila siku. Msiba gani usiomalizika? Ni msiba gani usiomalizika? Wafanyavyo watu hawa ni bid'a, wafanyavyo watu hawa ni uzushi. Sasa je, ni kweli kwamba tunachokifanya sisi ni bid'a, tunachokifanya sisi ni uzushi? Jawabu linasema hivi: kwanza kabisa, suala la kumlilia mtu aliyekufa ni maumbile ya binadamu, na ndiyo maana mtoto wa Mtume Ibrahim salamullahi taala alayhi alipokuwa amekufa, Mtume akalia. Abdurrahman bin Auf akamwambia, wa anta ya Rasulullah, na wewe? Akamwambia, innal qalba yahzun wal ainu tadma, kitu kama hivi. Moyo huwa unasikia huzuni, kwa maana ndio maumbile tulioumbwa nayo. Fikiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mazingira ya kumlilia mwanawe Ibrahim, kwamba moyo unahuzunika na jicho nalo linafanya nini? Linatoa machozi. Kwa nini jicho linatoa machozi? Linatoa kuonesha kwamba huko ndani huko kunaungua. Sasa linaonesha kumwambia kila mtu kwamba ndani huko kunafanya nini? Kunaungua. Udhihirisho wa kilichomo wapi? Ndani. Na mwanadamu hawezi kujizuia. Kumkataza mtu kumlilia marehemu wake si sahihi, kwa sababu ilitokea zama za Mtume wanawake wanalia, kisha mmoja katika masahaba akawa anawazuia, akaambiwa na Mtume waache walie. Kwanza ni maumbile, halafu unaona kabisa wazi ndivyo alivyofanya Mtume na ndivyo alivyoagiza. Lakini tutaeleza kidogo kidogo kama nani mbili tatu hivi kuonesha hasa kwa kuhusu Saidina Hussein alayhi salam. Kulia kwa jumla ni kama hivyo, lakini na kwa Saidina Hussein salamullahi ta'ala alayhi kwa Mtume ilikuwaje? Katika baadhi ya maandiko ya riwaya zinasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomboleza kifo cha Imam Hussein alayhi salam miaka 57 kabla hakijatokea. Amekiomboleza kifo hichi miaka 57 kabla hakijatokea. Kwa hiyo alimlilia Saidina Hussein kabla hata hajakufa. Yaliendaje hayo? Mtu hajafa, yuko hai mzima, halafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kumlilia. Na si yeye tu, kwa sababu yeye alipoonekana akalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyo Mtume na masahaba na waliokuwepo walilia na wao katika kulilia na kuomboleza kifo hiki kitakachokuja kutokea, sio kimetokea. Moja katika maeneo ilikuwa ni kipindi kile ambacho kwanza Imam Hussein alayhi salam anazaliwa. Baada tu ya kuzaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mjukuu wake huyu kumfanyia utaratibu wa kumwadhinia na kumfanyia iqama. Haya anazungumza Mama Asma binti Umais, anazungumza anasema, alipozaliwa Hussein alayhi salam, Mtume akaja akaomba tumpatie mwanawe huyu au mjukuu wake huyu. Alipomchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwadhinia sikio la kulia na akamfanyia iqama kwenye sikio la kushoto. Baada ya kufanya hivyo akampakata miguuni. Mama Asma binti Umais anasema likanishughulisha jambo kama ni kidogo nimemsahau Mtume na mjukuu wake, lakini nilipokuja kugeuka namuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatiririka machozi. Mama Asma binti Umais likamshangaza hilo, akamwambia, ya Rasulullah, kumetokea nini unalia? Akasema, nalizwa na huyu mwanangu. Sema mtoto ndio kwanza nini alafu unalia kitu gani? Akasema, hivi punde Jibril alayhi salam alikuwa hapa na amenipa habari kwamba kuna kundi potovu katika umma wangu litamuua mjukuu wangu huyu. Sasa Mtume akasema baada ya maneno haya, Mwenyezi Mungu asiwape shafaa yangu watu hawa. Siku ya Kiyama Mtume ataombea umma wake, lakini watu hawa Mtume anasema hapana, Mwenyezi Mungu usiwape shafaa yangu kwa sababu ya kumuua nani? Mjukuu wangu Hussein bin Ali bin Abi Talib. Sasa mazingatio katika hili, au tuseme angalizo moja, unaweza ukaliangalia ukakuta ikiwa waliomuua Imam Hussein alayhi salam hawatopata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi vile vile yule mtu ambaye ameridhia hili jambo na akaona halimgusi wakati mtume wake lilimgusa? Vipi yule mtu anayewakejeli watu wanaokaa kufanya sunna hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawezi kuingia na yeye katika kundi la watu ambao hawatapata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mambo ya kutizama na kuyaangalia. Ndio tunaweza tukasema tusifanye mambo, tusilaumu mambo, tusikejeli mambo, ila baada ya kuwa tumeyafanyia uchunguzi na kuyapatia uthibitisho kwamba hivi sivyo wanavyofanya hawa, na kwa ushahidi 1 2 3. Kwa sababu tusije tukajikuta tunaingia katika matatizo baina yetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kujua. Yeye mwenyewe mtoto anazaliwa bado kichanga, baada ya adhana na ikama, sikio la kulia na kushoto, analia kutokana na taarifa hii. Na huwezi kusema kwamba mtume asipate taarifa hii kwa sababu yeye ana mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kumuonesha kwamba Hussein atapatwa na hili na lile wala si ajabu hata kidogo, jambo la kawaida. Mangapi Bwana Mtume ameyaeleza, leo mnasema kweli Mtume alisema hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashindwe kulifahamu au Mwenyezi Mungu asimfahamishe tukio kubwa zito na namna lilivyokuwa, Mwenyezi Mungu anyamaze tu asimpe habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kitu ambacho ni muhali. Ndugu zangu, mara nyingine tena ikatokea hali kama ile ya mwanzo ya Jibril kuja na kutoa taarifa hii. Hapa ilikuwa ni nyumbani kwa Mama Aisha bintu Abi Bakari. Akiwa nyumbani kwa Mama Aisha, Imam Hussein alayhi salam alikuja akaingia. Kipindi hicho Mtume alikuwa anapokea wahai. Jibril alayhi salam, kwa mujibu wa riwaya hii ya Mama Aisha, anasema akamuuliza Mtume, atuhibbuhu, unampenda huyu Hussein? Anasema kwa nini? Kwa nini nisimpende? Kwa sababu ni mwanangu. Jibril akamwambia, umati wako watamuua baada yako wewe utakapoondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwa taarifa hii akalia kumlilia mwanawe Hussein alayhi salam. Katika hili la Mtume kumlilia Imam Hussein alayhi salam, kuna mwanachuoni mmoja katika kitabu chake kinachoitwa Kifayatu Talib, yeye anasema hivi, ameandika ushairi, anasema idha dhukira al-Husayn fa ayu ainin tasunu dumu'aha sawna ihtisham bakathu al-anbiya'u wa ghayru bid'in bi an yabkiya al-kiramu ala al-kiram. Anasema huyu bwana, Idha dhukira al-Husain, akitajwa Husaini, fa ayu ainin, ni jicho gani hilo? Tasunu dumuaha sauna ihtishamin, litashindwa litazuia machozi yake yasitoke. Ni jicho gani hilo? Pindi akitajwa Hussein alayhi salam likawa bado ni kavu, jicho gani hilo? Kwa nini? Bakatuhul anbiya, mitume wamemlilia Hussein alayhi salam, we nani? Mitume wamemlilia Imam Hussein alayhi salam, wewe usiyemlilia Hussein ni nani? Si uzushi, bwana huyu anamalizia ushairi wake, si uzushi, si bid'a watukufu kumlilia mtukufu, si jambo la kuzusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika anbiya? Jawabu ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watukufu? Jawabu ndiyo. Yeye kafanya. Wewe mwingine nani ambaye ushindwe kutoa machozi yako pindi Hussein anapotajwa katika msiba huu mkubwa wa Karbala? Aidha, siku moja vile vile katika nyumba ya mama Ummu Salama, Imam Hasan na Imam Hussein alayhi salam walikuwa wakicheza pamoja, lakini mara Jibril alayhi salam akawa ameshuka akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hakika umma wako watamuua mwanao huyu. Akamwashiria Imam Hussein alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa habari hii alikwenda moja kwa moja akamkumbatia Sayyidina Hussein alayhi salam na machozi yakamtoka kwa huzuni za jambo ambalo litakuja kufanya nini kutokea hapo baadaye. Lakini vile vile tunayo riwaya ambayo imesimuliwa na mama Ummu Salama pia kwamba siku moja Jibril alipokuwa amekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa bishara hii ya suala hili la kuuliwa kwa Sayyidina Hussein alayhi salam, baadaye alimkabidhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam udongo wa eneo ambalo atauawa Sayyidina Hussein alayhi salam, akampa na kumwambia huu udongo unatoka katika eneo lile atakalouliwa Hussein. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Mwenyezi Mungu kulifanya hilo, Jibril kuja na udongo wa Karbala kutoka Iraki huko akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu kidogo sana kwake. Kwa hiyo akapewa udongo ule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril alaihi salam. Mtume alipoutazama machozi yakawa yanamtiririka juu ya mjukuu wake kwamba atauliwa katika ardhi ile. Hata hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya ni kuchukua udongo ule na kumkabidhi mama Ummu Salama. Tunaposema Ummu Salama ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, hifadhi udongo huu ndani ya chupa. Siku utakapoona udongo huu umegeuka na kuwa damu mbichi, fahamu mwanangu Huseni ameuliwa. Mama Ummu Salama akachukua udongo ule akauhifadhi. Tarehe inaeleza mama alikuwa hawezi kulala mpaka kwanza atazame udongo ule, au akiamka lakini mpaka kwanza atazame udongo ule, hususan siku Imamu Hussein alayhi salam alipokwenda kumuaga mama Ummu Salama kwamba naondoka Madina, mji wa babu yangu, na sasa nakwenda Maka. Wanasema wanahistoria, mama Ummu Salama alimkumbusha Sayyidina Hussein alayhi salam juu ya udongo ule, akamwambia Mtume ameniamuru nitoke, kama alivyotuambia juzi Sayyid, nadhani katika majlisi yake ya mwisho, namna Imam Hussein alayhi salam alivyokwenda kwenye kabri ya Bwana Mtume akasema aliyoyasema tumeyasikia, kisha akapitiwa na usingizi, akamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia aondoke akatekeleze wajibu wake. Mama Ummu Salama akamwambia usiende, akamwambia hapana, nakwenda kutekeleza kile ambacho nimeamrishwa kukifanya. Sasa wanaeleza wanahistoria, siku ya mwezi 10 Muharram, Imam Hussein alayhi salam alipokuwa ameuliwa, Mama Ummu Salama akamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini amekuja. Alipomtazama, nywele zake zimetimka, ndevu zake zina vumbi.
Mama Ummu Salama akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, una nini na kuona nywele zako zimekutimka? Una nini ndevu zako zina vumbi? Mtume akamjibu Mama Ummu Salama katika hali ya usingizi, akamwambia, natoka kuchimba kaburi ya mwanangu Huseni na wafuasi wake. Usingizi haukumpa tena Mama Ummu Salama pale, ikambidi aamke. Kitu cha kwanza alikwenda kuangalia ule udongo uko vile vile. Anafika anaukuta udongo umegeuka damu mbichi. Pale pale Mama Ummu Salama akaanza kulia. Kilio kile kiliwafanya majirani zake, na hususan walikuwa ni Bani Hashim wengi, na wao waone umuhimu wa kwenda kumsikiliza kuna nini. Walipofika pale wakamuuliza, akaeleza kisa hiki na vilio vikatawala. Hawa ukiwaangalia wote hawa wote hawa wote hawa wote hawa, kwa lugha fupi ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuijua sunna, sisi ndo tunaijua. Bali tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunafuata nyayo zao, ndio salafu salihi wenyewe, tunafuata nyayo zao. Kama walilia kwa kumhuzunikia Imam Hussein alayhi salam, na sisi tunajikuta tunao nafasi ya kufanya hivyo. Ndugu zangu, itakuwa ni vizuri ili kuonesha kwamba alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunatakiwa kukifanya, na hakuna mtu anayepinga kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia bismillahir rahmanir rahim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hakuna anaweza kukataa hili, awe awaye. Anachokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam achukueni, na anachokukatazeni kiwacheni. Sasa mimi nataka kuuliza tu, katika matendo yote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ni mwake, ni sunna kwetu sisi? Alichokifanya Mtume ni sunna kwetu sisi? Bila shaka ndiyo. Aya nyingine hiyo ilikuwa ni Suratul Hashr hiyo. Suratul Imran, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kama nyinyi, waambie, sio sema, waambie kama kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yenu hayatakuwa ila mhakikishe kwamba mnanifuata mimi. Mapenzi yenu hayatapokelewa na Mwenyezi Mungu ila mhakikishe kwanza kabisa mnanifuata mimi. Afadhali useme tu nina mapungufu katika kumfuata mtume, hili na hili nimeshindwa kumfuata mtume, lakini hata la kuhuzunika kukaa ukafikiria msiba wa Imam Hussein alayhi salam linakushinda. Naam, yako mambo ambayo kwa namna moja au nyingine, kwa ulivyo wewe Muislamu, kwa mazingira yako, pengine atakushinda, lakini kukaa na kuhuzunika kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam ambaye mtume alikaa na akahuzunika, nalo hilo linakushinda. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama kweli nyie mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Tunapokaa hapa sisi lazima kufahamu kwamba tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika kitu ambacho alichokifanya. Lakini huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemwona. Kule tumeambiwa bakatuhul anbiya, mitume walimlilia. Lakini kumbe na waliopita katika mitume na wao wamelia kwa ajili ya watoto wao. Ndio maana yule akasema si uzushi watukufu kufanya nini? Kuwalilia watukufu si uzushi. Hii ina maana kwamba huko nyuma yamefanyika na sasa yanafanyika ambayo hapo kabla yalikuwa yamefanyika. Sasa Surat Yusuf, Mwenyezi Mungu anasema Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusufa wabyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Sote tunakijua kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopitisha yaliyopita baina yao na wakaenda kumtia katika kisima, akaja akaokotwa Nabii Yusuf alayhi salam, na wao waliporudi nyumbani wakamwambia baba yao kaliwa na mbwa mwitu. Lakini baba huyu akawa analia kumlilia mwanawe Yusuf kwa sababu hamuoni, hayupo machoni pake. Elewa baina ya kufa na kuwa hayupo machoni pake. Sasa Zamakhshari katika kitabu chake cha tafsiri Al-Kashaf, yeye anasema iko riwaya inasema hivi: baba wa Yusuf alilia kwa muda wa miaka 80 akimlilia mwanawe Yusuf. Ndio maana wabiyadhat ainahu, mpaka macho yakawa meupe kwa huzuni na majonzi. Kwa Mtume tumesema, alisema alqalbu yahzun, na jicho linafanya nini? Linavuja machozi. Bila shaka hata kwa babake Yusuf ilikuwa ni hivyo hivyo, kwamba huzuni ilikuwa katika moyo, lakini inafika mpaka nini hii. Ukiangalia tarjama ya shekhe wetu Sheikh Muhsin Al-Barwani, anakwambia macho kuwa meupe ni maana alipata ugonjwa unaitwa glaucoma, kitu kama hivi. Ugonjwa huu ni kwamba ile inasababisha ile mboni ya macho ile nyeusi inapotea, inakuwa nyeupe. Sasa alilia mpaka ile mboni ya macho ikafanya nini? Ikapotea nyeusi. Sasa kilikuwa kilio cha aina gani? Na mwanawe sio kama amethibitisha kafa, la, hajathibitisha kama mwanawe kafa, bali hayupo tu machoni mwake. Sasa ndugu zangu, Nabii Yusuf alayhi salamu alikuja akapatikana Misri kule, tena akiwa ni mfalme. Mie nauliza ndugu zangu, Huseni wetu lini anarudi? Huseni wetu lini anarudi baada ya kifo chake? Huseni wetu hatorudi mpaka kiyama. Kwa hiyo tutaendelea kutoa machozi haya mpaka kiyama, na Mwenyezi Mungu atujalie hata siku ya kiyama tutalia machozi, lakini machozi ya furaha kwa kukutana na Sayyidina Hussein alayhi salam. Yatakuwa ni machozi tena si ya huzuni, ni machozi gani? Ya furaha, kwa sababu tumekutana na Sayyidina Hussein alayhi salam. Ndugu zangu, suala hili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiambiwa msiba unamalizika, basi na sunna ya Mtume ishe. Sio hii tu ya kulia, sio hii tu ya kulia, sunna zote zikome, kwa sababu Mtume hayupo tena. Muendeleze ya kazi gani haya? Sasa sisi tutaendelea kumlilia Imam Hussein alayhi salam kwa sababu ni sunna ya Mtume, bali ni sunna ya mitume. Nafasi ya kuomboleza, nafasi ya kumlilia Sayyidina Hussein alayhi salam itabaki kuwa wazi mpaka atakapopenda Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa maana siku ya Kiyama. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie siku hiyo tulie machozi ya furaha kwa kukutana na Sayyidina Hussein alayhi salam, kwa kuwa na sisi tulikuwa tukikusanyika na kuikumbuka siku yake nzito hiyo. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.
لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين.